Naitwa Engineer Dickson, ni mtaalamu wa software developer na mkurugenzi wa kampuni ya Darcoder Technologies Company Limited. Tumekuja na kitu kizuri sana, wewe mwenye microfinance, wewe mwenye microcredit, wewe mwenye taasisi yoyote inayohusika na kutoa mikopo, kukopesha, lakini pia na wale wenye vikundi wanasema vikoba, ambao mnahusiana kwa masuala yote ya miamala ya kifedha. Ni habari njema kwa kwenu nyie ambao mngetamani kuweza kufika mbali na makampuni yenu yaweze kuwa ni makampuni ya kisasa na yenye kutoa huduma kubwa, na wengine wana ndoto za kuwa na benki halisi kwa sababu ya hizo huduma wanazofanya. Sisi Darcoder ni wataalamu wa kutengeneza mifumo yenye kusaidia transaction za miamala yote ya kifedha. Yawezekana ukawa na microfinance, yawezekana ukawa na microcredit, lakini ukawa unaendesha biashara yako katika njia za kizamani, za kuandika chini kwenye vitabu. Unakuwa maybe una dial, una kitabu ambacho like this one, unaweza ukawa na counter book lako, ukawa unasajili wateja wako, unaandika wa marejesho, unaandika mikopo, unaandika wadhamini, unakuwa na fomu kama ya namna hii hapa ya kujaza watu, wajaze watu, na mwisho wa siku unaweka pembeni, unakuwa unawasimamia watu namna hii hapa. Nikwambie kitu, huwezi kufika mbali kwa sababu utapata hasara usiyotegemea na kampuni yako haitofika mbali. Darcoder tumekuja kwa ajili ya kukuonyesha ni kitu gani unapaswa ufanye, ni jambo gani unapaswa uwe nalo ili ikusaidie uweze kumove, uweze kusajili wateja wako. Tumekuletea mfumo software, tumekuletea huduma ya kukutengenezea software itakayokusaidia kusajili, kuendesha, kuongoza wateja wako na wanachama wako na kila aina ya huduma unayoifanya kidijitali. Uepukane na kupoteza gharama, kupoteza marejesho yote, kupoteza pesa. Unajua kwenye microfinance kuna masuala ya riba, kwenye microfinance kuna masuala ya makato, kwenye microfinance kuna masuala ya marejesho ya mikopo, kwenye microfinance kuna takwimu mbalimbali ambazo ni nyeti zinatakiwa zisimamiwe na mfumo, na mwisho wa siku usipoteze hata shilingi moja, kwa sababu faida yako ni ile hela ndogo. Kwa maana yake mfumo ndio utakaokusaidia kuendesha vitu vyote. Tumekuja na kitu kizuri cha mfumo, na leo nitakupitisha kwa baadhi tu ya wateja wetu, kwa baadhi ya mifano tu ya wateja wetu ambao tumewatengenezea mifumo ya ambayo inayosimamia huduma zote za kimicrofinance. Na wewe mwenyewe pia mwenye kuhitaji unaweza ukatengenezewa. Nikupeleke kwa baadhi ya wateja wetu, lakini kabla sijakupeleka tu nikutajie, tuna wateja wengi Tanzania nzima, mikoa yote Tanzania, popote pale ulipo tuna wateja wengi sana. Tuna wateja ambao ni Kisheli Microfinance wako Kahama, tuna wateja ambao ni Musa Microfinance wako Kahama na Shinyanga, tuna Zurujo wako Kahama, tuna Chule wako Ukerewe huko Mwanza, tuna wateja wengi sana wako Dar es Salaam, wako mikoa yoyote ile Tanzania unayojua mwenyewe. Hata wewe mwenyewe unaweza ukatengenezewa mfumo wako. Karibu sana kupeleke kwa baadhi ya mifumo uone namna gani mfumo wa microfinance unaweza ukakusaidia wewe mwenye taasisi hiyo ya kifedha iweze kuendesha biashara yako kidijitali sana. Kwa hiyo nitakuonyesha baadhi tu ya mifumo miwili, wateja wetu wawili ambao ni Kisheli Microfinance lakini pia na Zurujo Microfinance. Sasa naomba nikupeleke kwa baadhi ya mifumo ambayo tumewatengenezea wateja. Kumbuka hii ni mifumo, ni hatimiliki yao, ni mali yao, ya kampuni yao, ya ofisi zao, kwa bei ndogo sana, na wana enjoy na maisha yanakwenda vizuri sana. Na kupeleka kwa baadhi ya mfumo, na tutaanza na mfumo moja, kampuni moja inaitwa ni Kisheli Microcredit Management System. Kisheli ni kampuni, lakini Microcredit Management System ndio mfumo wao ambao wanaotumia. Hapa kwenye mfumo kuna sehemu ya kuambia branch areas. Okay, sasa naomba nikupitishe kwa baadhi ya system ambazo tumewatengenezea wateja wetu, na miongoni mwa wateja wetu ni Kisheli Microcredit ambao Kisheli Company Limited wana mfumo wao unaitwa ni Kisheli Microcredit Management System. Lakini pia nitakupitisha kwa mfumo kwa wateja wengine wetu ambao wanaitwa ni Hawa Zurujo Microfinance Tanzania, lakini ni mojawapo wateja wetu wazuri. Tutaanza na Kisheli Microcredit. Mfumo wa Kisheli ni mfumo ambao unaweza ukasimamia hata kama mna branch zaidi ya 100,000. Mfumo wenyewe ni kama huo, ni Kisheli Microfinance.
Na huyo ndio umekuwa ndio sample space, mfano wetu mzuri wa kujifunza na kuangalia. Tutajifunza kwa kuangalia Kisheli tumewatengenezea mfumo wa namna gani, lakini pia na Zurujo tumewatengenezea mfumo wa namna gani. Tuanze na Kisheli. Kisheli mfumo wao ni mfumo ambao unaweza kusaidia kusimamia hata mkiwa na ofisi makampuni zaidi ya milioni 1 itaweza kusimamia kila ofisi kivyake, na itakuepushia wewe kutengeneza mfumo mwingine tofauti tofauti, kwa sababu huu mfumo utaweza kusimamia shughuli zote. Makampuni yote yatasimama kivyake kivyake, tofauti na huu wa Zurujo ni mfumo ambao unasimamia ofisi moja tu. Kwa manake ni mapenzi yenu na uhitaji wako ukoje. Kwa hiyo mimi nishasajili tayari ofisi, nimesajili Mwangaza ambayo iko Kambarage, nimesajili headquarter makao makuu. Kwa hiyo naingia kama headquarter na search na go, then naandika road, iko na road hapo. Ikisha load, kumbuka hapa na kuonyesha tu, sikufundishi mfumo. Unapokuwa umetengenezewa maana yake ndipo utakapofundishwa. Mimi nitaingiza username kwenye mfumo wangu uone ni kitu gani kinachofanya kazi kwenye mfumo huu wa microcredit. Itakusaidia hapa, mfumo unaanza kuingia, itakusaidia kusajili wateja wako. Sole, naomba niingie tena upya headquarter, naendelea go, itaanza kuload. Niliingiza kidesho tofauti. Baada hapo nitaingiza username admin, admin, nitaingiza password siri yangu, alafu nitaweka admin password hapo admin, itafunguka mfumo. Mfumo utatusaidia kwa ajili ya kusajili wateja, kusajili vikundi, wateja wa vikundi, wateja mikopo binafsi, kufanya marejesho, kuweka makato, iwe ni insurance, iwe ni loan application fee, iwe ni kila loan, kuna registration fees, kila aina ya fees ulizonazo wewe mwenyewe itamanage. Kiangalia hapa, nianze kuelezea hizi menu kadhaa. Kuna hii dashboard ambapo ni sehemu ya total groups, total members, account balance, total expenses. Ukiandaa kuna loan statistics, kuna business progressive statistics hapa. Kuna sehemu ya group, client group, sehemu ya kusajili vikundi. Inawezekana kampuni yako inatoa mikopo ya vikundi au inatoa mikopo ya watu binafsi binafsi. Kwa hiyo utasajili create group, create subgroups. Utakuwa na kikundi na subgroup. Kuna sehemu ya ku create a client loan registration form. Uta create, uta view client by group. Uta sehemu ya kuna view private client, kuna sehemu ya group client registration, kuna sehemu ya private client registration, lakini pia tunakuwa na sehemu ya group loan management. Hii ndio sehemu ya kumanage mikopo yote ya vikundi. Mikopo yote ya vikundi itabidi managed mahali hapa. Kuna sehemu ya deposit processing list ya kumanage ile DPLs. DPLs ni kumanage ile kama ni kikundi, je, kinategemea kilete marejesho kiasi gani? Let's say kwa mfano nikiklik kwenye DPLs, na kwa sababu tayari nishasajili vikundi, nishasajili sub groups and subgroup, utaona DPL yangu inaonekana kwa namna gani, na tutaelekezana. Huyu ni mapenzi ya hawa Kisheli, ndio tumewatengenezea hivyo. Yawezekana wewe pia ukawa na kampuni yako ukatengenezewa kwa vile ambavyo unaweza kuwa unahitaji. Hii tuna create ya DPL. DPL inafunguka. Ikishafunguka nita search kikundi gani, labda G group 1, GB1. Nita view client. Nikiview client nitaona wale client wote ambao wamesajiliwa kwenye hiyo GBO group 1. Utaona client wote ambao wamesajili mahali hapo. So itakuwa ni bahati yako, itakuwa ni sehemu yako ya kuweza kuwa manage na kujua na kufanya makato kiasi gani na kadhalika. GBA, DPL inafunguka. Imefunguka, tumeona kuna client hapa, kuna huyu Brian, kuna Kijogoo, kuna Julius, kuna Fred. Lakini pia unaweza hapa hapa wengine hatujasajili client. So hii ndo ambavyo unaweza kaona kujua kama client ana saving kiasi gani, installment yake ni kiasi gani, loan application fee, insurance fee form kiasi gani, na sehemu ya kuweka sign. Lakini pia kwenye group loan management kuna sehemu ya DPLs, kuna sehemu ya activate new loans, loan waiting for sanction, mikopo inayosubiri kufanya sanction, loan waiting for disbursement, kuna group loan history, unaona. Lakini pia kuna kwenye individual loan, mikopo ya watu binafsi, kuna sehemu ya loan waiting for sanction, kuna ku create new loan application, kuna loan waiting for disbursement, kuna client loan history utaona. Lakini kuna sehemu ya tera, sehemu ya mtu ambaye anagawa pesa, anatoa pesa, anafanya disbursement ya pesa.
Kuna group postings, kuna group posting list, kuna charge and collection postings, saving operation, confirm loan disbursement, cash transfer na kadhalika. Lakini pia tuna private loan, kuna loan type, sehemu ya kuset aina ya mikopo, kama unatoa mikopo labda ya wafanyakazi, mikopo ya wajasiriamali, mikopo ya vikundi vidogo vidogo, mikopo ya ada ya shule. Kuna sehemu ambayo ni loan type, aina ya mikopo mnayoitoa, loan plan labda yenye interest kiasi gani na kadhalika. Kuna report ambayo sehemu ya sema kama ni report ambayo ni report ambayo group loan report. Kuna ripoti nyingi sana ambazo zinaweza mkazitoa hapa. Kuna group, kuna disbursement loan list, group portfolio report, kuna group loan statistics report, kuna cash collection report, kuna installment schedule report, group meeting timetable report, cash register details report, kuna saving refund report, saving collection report, exit report, account balance report. Hizi ni ripoti zote ambazo unaweza ukazipata ukazitengeneza kwenye upande, na tumewatengenezea mfumo wao, wamehitaji hivi na tumewatengenezea, na wewe mwenyewe pia unaweza ukatengenezewa mfumo wa namna hii hapa. Kuna transactions, kuna sehemu ya cash refund, kuna sehemu ya kudeposit cash, kuna sehemu ya kuadd expenses, kuna view expenses history, view deposit history and view expenses histories. Lakini kuna sehemu ya general setting, kuna branch settings, kuna cash payment account setting, kuna user management, income category setting, kuna expense category payment method, kuna na kadhalika. Kuna vitu vingi sana. Lakini haitoshi, kuna sehemu ya staff management, kuna sehemu ya kuregister staff, department, positions, kuna sehemu ya staff logs, kuangalia wale log in, log out, wameingia watu wangapi, kuna user management. Lakini pia kuna sehemu ya deduction, kuweka kwenye upande wa payrolls, kumanage mishahara ya wafanyakazi. Inawezekana mshahara wa wafanyakazi unataka kumanage, kuangalia makato yanayokatwa na wafanyakazi, manufaika, na kutengeneza payrolls ya wafanyakazi, kuangalia ambao ni salary bindings, my payment list na kadhalika. Lakini pia nikipitisha kwenye sehemu ya form, hii ni form ya usajili wa wafanyakazi, ya usajili wa kikundi. Ngoja form ifunguke tuangalie jinsi gani ya kuweza kusajili wanachama wetu. Unawezaje kumsajili mwanachama? Hatusajili, lakini tuone form jinsi ya kuweza inavyoonekana. Yes, kwa short tuone jinsi ya kuweza kusajili mtu mmoja simply kwa haraka, kwa ndani ya dakika moja tutakuwa tushamaliza, sekunde kadhaa tutakuwa tushamaliza. Form inafunguka. Yes, form ikishafunguka kuna sehemu ya group allocation, unachagua group gani, labda ni GP1, sub group unachagua ni subgroup gani, itakwambia labda GB1, sub 1, sub 2, sub 3 na kadhalika. Mimi sub 4, labda ni sub 2. Utachagua initiate loan client to be started. Client anataka kuanza na mkopo wa namna gani? Mkopo wa wafanyakazi na mkopo wa wajasiriamali. Kumbuka hii mikopo inasajiliwa mahali hapa, loan type inasajiliwa, ukishasajiliwa inaonekana mahali hapa. Mimi nataka labda mkopo wa wajasiriamali, loan plan, mkopo wa wajasiriamali, maana yake loan plan na zenyewe zinasajiliwa mahali hapa. Je, ni plan ya namna gani? Anataka labda siku ngapi? Siku 30, mwezi mmoja, miezi 10, miezi 12, miaka 3, miaka 10. Unachagua pamoja na riba yake. Mimi nataka labda mwezi mmoja. Jina lake ni nani? Maybe jina lake ni Bwakila. Tunaandika hapo, tunaingia hapo ni Fabian. Yes, last name ni Mwajum, ni Mwajaa. Mwajaa. Tunaandika hapa marital status, labda yuko married, number of dependent ni watu wawili, date of birth utachagua hapa amezaliwa mwaka gani, nationality ni Mtanzania, region of residence labda ni Dar es Salaam, district unachagua Temeke, Kinondoni, Ilala, Ubungo, Kigamboni. Kama ni mkoa mwingine labda ni Kigoma, utaona pale inatokea hapa kuna Kigoma, kuna Kasulu, kuna Kakonko, kuna Uvinza, kuna Buhigwe, kuna Kibondo. Ukichagua labda mengine pengine labda ni Mwanza, utaona hapa kuna Ilemela, kuna Nyamagana, kuna Misungwi, tuseme labda ni Ilemela. Then hapa ward maybe ni Pasiansi. Namba simu 0658 18 34 06. Email address maybe info at Darcoder. Then email, kitambulisho, identity type maybe ni national ID, ID number nadhani hapa muone kidogo, screen imekuwa fupi, utaandika ID number 1 2 1 2 3 4 5. Labda working status amuone hapa, lakini ndio working status ni self employed, utabonyeza hapo. Kuna sehemu chini imeandikwa next, Nadhani hamwezi kuona, lakini kuna sehemu imeandikwa next. Screen imekuwa ndogo, lakini baada hapo utaona kuna enter, kuna business detail, source of income, kuna enter business categories, utachagua the business name ni nani na anafanya biashara gani, labda mama ntilie, maybe ni mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie. Business type maybe ni shop, machinga, cafe and restaurant, maybe ni cafe and restaurant. Unaangalia business descriptions, anauza chakula, unaandika chakula, bla bla. Business location inapatikana wapi, labda Pasiansi, labda Nyagunguru. Enter business contact, tunaanza namba ya simu. Kama section B kuna register applicant employee details, kama ameajiriwa ni mfanyikazi wake ameajiriwa, employer name ni nani, labda ni Darcoder au Airtel ndo employer wao. Business physical address, hiyo kampuni inapatikana wapi, utaandika. Job title, anafanya kazi kama nani, na salary unaweka hapo, nani unaweka hapo, unaweka next. Hii ni sehemu ya kujaza applicant referees, referee wake wa kwanza ni nani, utajaza referees, la pili nani, bado utajaza referee wa pili na second next of kin utajaza hapo, utakwenda next. Baada hapo kuna sehemu ya kujaza collaterals au properties alizonazo, utajaza collateral yako ya kwanza, labda ni nyumba, ni nyumba, labda nyumba gani, labda kiwanja, nyumba, vikapu na kadhalika. Collateral ya pili pia labda ni gari, gari utajaza gari aina gani, gari aina gani, labda utajaza maybe ni Harrier, ni Harrier, Harrier, hii ndio mara nazoweka hapa. Collateral ya tatu unaweka na kadhalika. Baada hapo utakuja kufinish, utafinish registration. Hiyo ndio jinsi utakuwa umemsajili mteja wako na umeshamtengenezea fomu yake imeshakamilika na ushamsajili. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kusajili mteja. Ukishamsajili unamwombea mkopo, una sanction mkopo, una disburse mkopo, unafanya marejesho. Kwa hiyo system ina vitu vingi sana, siwezi nikaelezea vyote kwa pamoja. Itoshe kuona kwamba hiyo ndo namna ambavyo unaweza kumsajili na mfumo unaonekana hivyo kwa ufupi. Lakini hivyo hivyo pia hata huu wa Zurujo Microfinance ni mfumo ambao pia una work kama Kishelwi, lakini pia na wenyewe ni wateja wetu. Tuna mifumo mengi sana na wateja wetu wengi sana. Je, wewe unasubiri nini? Jaribu sana, utujaribu na sisi tukuonyeshe ni nini cha kufanya. Trust us, tuamini, tujaribu, tukutengenezee na sisi tukuamini, tukupe kile ambacho unastahili. Darcoder tuko kwa ajili yako. Darcoder tunaziamini ndoto zako. Darcoder tunaamini biashara yako. Darcoder tunaipenda shughuli yako. Ndio maana tuko kwa ajili ya kusaidia na kupatia mfumo. Epukana na macounter book, epukana na madayari. Njoo kwenye system hii hapa unayoiona ili iweze kukusaidia kumanage na kusimamia shughuli zako zote kidijitali. Hizi zitakupoteza na hizi zitakurudisha nyuma, watakuibia sana, watakupiga sana, lakini ukiwa na mfumo kila kitu kitakwenda automatic. Tuko kwa ajili yako. Nikushukuru kwa muda wako. Karibu sana Darcoder. Chukua namba zetu za simu au click hiyo button imeandikwa WhatsApp, itakuleta kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp, nasi tutakufuatilia, tutakutafuta sehemu ulipo. Tupigie simu kwa haraka zaidi ili ufanikiwe na uwahi ofa yetu kwa ajili ya kuweza kupatia hiyo huduma. Tunakupenda sana. Karibu sana Darcoder. Unaongea na Engineer Dickson, ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Darcoder Technologies Company Limited. Goodbye. Karibu sana Darcoder. Asante.